Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakutana tena katika sehemu ya sita ama sehemu ya mwisho kabisa ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Nachukia Kufurahi. Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya mwisho, ila kabla tujaendelea na sehemu hii ya mwisho, ningependa kidogo mpenzi msikilizaji tujikumbushe ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani katika sehemu ya tano. Katika sehemu ya tano tumeona pale ambapo Tunduya tayari alikuwa ameshapoteza maisha, na kwa upande wa binti Oliver tuliona kabisa kwamba hali imeanza kuwa tofauti kwake, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa amesababisha aweze kumsaliti Tunduya alikuwa sasa ameshaanza kumfanyia vitu ambavyo sio vya kiungwana, na hata pale kazini kwake ambapo alipokuwa akifanyia kazi ilitokea kipindi kwamba rafiki zake, walimu wenzake walikuwa wakimtenga nani huyo Oliver. Sasa hatukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Basi mpenzi msikilizaji, ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya mwisho ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Usisahau kwamba mwandishi anaitwa Eloi Kiongosi, nami msimuliaji wako naitwa Victor Dismas ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Unaweza kunipata katika nambari 0716616279. Unaweza kunipigia simu ama kunitumia ujumbe mfupi. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi mpenzi msikilizaji, nipende kabisa kukukumbusha kama hauja subscribe, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe wa kwanza kupata simulizi ambazo tutazokuwa tunazituma hapa katika channel yetu hii ya Simulizi Arena. Sasa mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sana kusikiliza sehemu hii ya mwisho ya simulizi ya Nachukia Kufurahi. Karibu sana sana sana. Ilikuwa yapata mida ya saa 12 jioni, wakati jua likianza kuchwa kulikaribisha giza. Oliver alikuwa ametulia kibarazani akiwa na mawazo tele kichwani mwake. Mkono wake wa kulia alikuwa ameuegemeza shavuni na alikuwa akiwaza mambo mengi sana. Hakuwa na mtu wa kumfariji maskini ya Mungu. Alihisi kabisa kwamba dunia nzima alikuwa ameachwa peke yake. Hata mwana Eloi alikuwa amsikilizi tena mama yake. Alikuwa anafanya kile kitu ambacho alichokuwa kikipenda kukifanya kwa wakati huo. Hakutaka kabisa kusikia lolote kutokea kwa mama yake huyo. Na ilifikia hatua kwamba Roy aliamua kuondoka hapo nyumbani na kwenda kuishi na marafiki zake mtaani. Hata shule nayo ilikuwa vigumu sana kuendelea. Ikawa kuchomoza kwa jua kuliwajulisha kwanza kuianza kazi ambayo ilikuwa ni kuzurura siku nzima. Watu wengi sana pale mtaani walikuwa wakiwalaumu kwamba wao walikuwa ni wadokozi, kwa sababu hata suala la kudokoa, kuiba vitu vya watu vilikuwa havijawatupa mkono, na mara nyingi walikuwa wakinusurika kwenda polisi, na wakati mwingine walikuwa wanachomoka katika kuwekwa vilema hata kuuawa. Yani ilifika kipindi Roy alikuwa ni mtu ambaye ni mdokozi sana pale mtaani, na alikuwa asikii jambo lolote kutokea kwa mama yake. Jitihada nyingi sana Oliver aliweza kufanya ili aweze kumrudisha mwanae katika mstari, lakini zote hazikufua dafu. Basi ikawa kila siku alikuwa akitubia madhambi yake kwa Mungu ili aweze kumsamehe, kwa sababu alihisi kabisa kwamba alichokuwa amemfanyia Tunduya akikuwa kizuri kwake, na aliomba kabisa Tunduya aweze kufufuka ili aweze kusikia msamaha wake, aweze kumwomba radhi. Akakumbuka vyema kabisa upendo wake ambao haukuwa na tatizo lolote kwake. Kila alipokuwa akijisikia mpweke, basi mumewe alikuwa karibu yake na alikuwa akimfariji kwa maneno matamu sana, huku alikuwa akimsisitiza kwamba alikuwa anampenda sana.
Familia yao ilikuwa ikiishi kwa upendo sana. Akajiona kwamba yeye alikuwa ni mjinga sana, tena alikuwa ni mjinga haswa kwa kile alichokuwa amekifanya. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Oliver machozi alikuwa anamtoka. Alianza kabisa kuona machozi yakianza kushuka mashavuni mwake. Sura yake nzuri haikuwepo tena. Alikuwa amebadilika sana. Yaani hata ukimtazama mara moja huwezi kumtazama tena mara ya pili. Kiukweli hakuwa yule Oliver ambaye tulikuwa tunamfahamu mara zote, na alibadilika sana. Sasa wakati alipokuwa anawaza pale, aliamua kutoa ule mkono wake shavuni wa kulia na kuupeleka mdomoni, kisha akaanza kung'ata kucha zake. Alikuwa akijiuliza mambo mengi sana. Alipojaribu kunyanyuka, miguu yake haikuwa na nguvu. Alijikuta akikaa pale pale chini, hakuweza kabisa kutembea, mithili ya mtu ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa wa mbuba. Sasa Oliver wakati amekaa pale, alisikia mlio mkali wa honi ya gari, na yalikuwa magari mengi yakiwa yanapita pale barabarani. Wakati alipokuwa akisikia huo mlio wa honi, alihisi kabisa kwamba lile gari lilikuwa ni gari la Tunduya. Alimfikiria sana mumewe. Alihisi kabisa kwamba mumewe alikuwa akitoka kazini. Akajisemea moyoni mwake, wacha haya yote iwe ndoto tu, haiwezekani kutokea. Maskini. Alipogeuka nyuma, aliwaona watoto zake wote watatu wakiwa wanacheza. Akaanza kutabasamu taratibu huku akiyafuta machozi yake usoni. Kwa sauti ya taratibu sana akaanza kuita, Roy mwanangu. Aliita huku akiwa anamwangalia kwa makini sana. Roy yeye alikuwa ametingwa na alikuwa akiendesha kigari cha kitoto. Bila hata kumtazama mama yake, aliitika, na mama. Kisha akaendelea na mchezo wake. Basi mama yake alipomuona kwamba Roy akiwa anaendelea na mchezo wake, alimuita tena kwa mara ya pili, na alikuwa akimuita huku akiwa anamsogelea. Alipokaribia tu, Oliver akaamua kumuuliza, hivi umeoga kweli? Aliuliza Oliver, na kiukweli swali hili lilimpa ukakasi sana Roy. Alishindwa kabisa kujibu na alibaki tu akibabaika. Kwa kuwa mtu mzima macho yake huona mbali zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, basi akatambua kabisa kwamba mwanae alikuwa hajaoga. Akaamua kumwambia, nenda kamwambia dada yako Rebeka waogeshe wadogo zako, kisha akuogeshe na wewe. Alizungumza Oliver taratibu huku akiwa bado ameketi. Roy aliondoka pale mbio na kwenda hadi kwa dada yake alipokuwa anafua pale nje, kisha akampa ujumbe, alafu yeye akarudi tena pale ndani na kuendelea kucheza. Oliver akamwona tena pale pale mwanae akiwa anacheza, na kama tunavyojua kwa watoto, yani unaweza kumwambia kwamba fanya jambo fulani alafu bado akawa anaendelea kucheza pale. Basi Oliver na yeye alikuwa akimwangalia Roy jinsi alivyokuwa amejisaulisha kabisa na alikuwa akiendelea kucheza pale. Basi Oliver kiukweli alikuwa amepandwa na hasira sana. Akaamua kumfuata pale taratibu sana, na safari hii akumuita taratibu sana, akajifanya kama anampita, alafu akamshika pale alipokuwa amekaa, akamnyanyua juu, kisha akaanza kumfinya. Kitendo ambacho Roy alifanya aweze kutoa sauti kubwa sana kuonyesha kwamba alikuwa anaumia. Sauti ya kuweza kumsaidia kwa sababu mama yake alizidi kuendelea na mkono wake ulikuwa umebaki pale pale katika shavu la mtoto wake. Hali hiyo ilizidi kabisa kumfanya Roy aweze kupata maumivu makali sana. Aliamua kuita kwa nguvu kwamba baba yake aweze kuja kumsaidia. Ndipo Oliver kidogo akaacha kuendelea kumwadhibu mwanae. Tunduya hakuwa akipenda kabisa mwanae aweze kuadhibiwa, kwani alikuwa akimpenda sana. Walipokuwa akikosea basi alikuwa akiwaelekeza kwa upendo sana. Hakuwa akitaka kabisa wanae waweze kuhuzunika, kwani yeye alikuwa akiwajali sana na alikuwa akiwapenda sana wanae. Hata Tunduya alipokuwa amepata tetesi pale mtaani kwamba huenda Roy sio mwanae, hakuwa kabisa ni akiwajali, kwa sababu sio kila mtoto wako eti uweze kufanana naye, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba yule Roy alikuwa afanani naye. Basi Roy alipokuwa ameachiwa pale na mama yake, aliendelea kulia na mama yake huruma ikaanza kumuingia, akajikuta machozi yakianza kumtoka. Alimchukua mwanae na kwenda kumwogesha yeye mwenyewe. Roy alishangaa sana kwani haikuwa kawaida, akaamua kumuuliza mama yake, "Mama, kwa nini leo unaniogesha?" Alizungumza Roy, na Oliver alikuwa akimtazama kwa muda mwanae, kisha akamwambia huku machozi yakiwa yanamtoka, "Nakupenda sana mwanangu." Kiukweli jibu hili liliendelea kumpa maswali zaidi Roy, lakini hakumuuliza jambo lolote mama yake. Alibaki tu akimwangalia mama yake. Basi baada ya Oliver kumaliza, alimpeleka chumbani kwake huku akiwa amembeba na kumvalisha nguo. Kisha yeye akaenda chumbani kwake ambapo alimkuta mumewe Tunduya, naye alikuwa ameingia ndani. Alimfuata na kumkumbatia kwa nguvu sana, kisha akaanza kulia huku akitamka maneno mazito sana. "Mume wangu, naomba unisamehe sana, nakupenda mno. Najua nimekukosea sana, ila usiniache. Nakuomba. Tokea ulipoondoka nimebaki mpweke. Ulikuwa kichaa kwa sababu yangu, ukalala ukiteseka nje, ukaonekana sio mtu wa maana tena. Yote ni kwa sababu yangu mimi. Umauti kwa kufika pia. Najua ni kwa sababu yangu mimi tu. Mimi nilikuwa mjinga sana nisitambue ujinga wangu. Hofu yangu ni kwamba nisingekuona tena mume wangu kipenzi, ila nashukuru umerudi tena." Alimaliza kuongea Oliver huku machozi yakiwa yanamtoka. Alikuwa ameegemea katika kifua cha Tunduya na kutaka kabisa kutoka. Tunduya huku akimpapasa kichwani mkewe, aliamua kumwambia, "Usijali mke wangu, nimeshakusamehe tokea siku ile na iaga dunia hii. Japo haikuwa rahisi, ila nimejitahidi kufanya hivyo. Niligundua kwamba mtu pekee ambaye alikuwa ameuteka moyo wangu na kuniletea furaha ni wewe. Kwa kuwa umeamua kuichukua furaha ile, basi haina sababu ya mimi kuendelea kukuchukia wewe. Badala yake nikaamua kuchukia hiyo furaha. Bado nakupenda sana mke wangu, daima nitakuwa na wewe na sitokuacha." Alizungumza Tunduya na Oliver kujibu kitu chochote zaidi tu alibaki tu akilia. "Mama, mama, mama." Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inaita kutokea nje. Oliver kaitika, alifikiri ni mwanae. "Abe mwanangu Roy," alijibu sauti ile, lakini sauti ile ikamjibu Oliver. "Mama, ni mimi Rebeka, mbona unaongea peke yako?" Ilisikika sauti ambayo ndipo akagundua kwamba aliyekuwa akimuita alikuwa ni mfanyakazi wake ambaye ni Rebeka. Oliver akazinduka kutokea kwenye mawazo mazito sana. Akajikuta kwamba alikuwa amekumbatia mto uliokuwepo pale kitandani. Hakuna yeyote ambaye alikuwepo pale karibu yake. Akalia sana. Mumewe hata wanaye wote hawakuwepo pale. Akajisemea dunia kweli ni adaa na walimwengu ni shujaa. Rebeka aligundua kwamba bosi wake alikuwa akisumbuliwa na mawazo mengi sana. Alisukuma taratibu mlango wa chumbani kwa bosi wake na akaenda kuketi pale kitandani karibu na bosi wake. Akaanza kumliwaza kwa maneno mazuri ili aweze kusahau yote ambayo yalikuwa yamepita. Alikuwa anamwambia kwamba matatizo ameumbiwa binadamu, hayana budi kuweza kusahau kilichokuwa kimetokea, na hiyo ni hali kawaida kwa binadamu yoyote yule. Basi kama wewe ni binadamu na ambaye umekamilika, basi lazima uweze kukutana na matatizo. Lakini Oliver hakuweza kabisa kufarijika. Kwake kila siku ikawa ni huzuni tu. Kila alilokuwa akilitenda alihisi kabisa alikuwa anakosea. Hakupata kabisa la kilio kwake kikawa akiishi huku Rebeka kila siku akipata kazi ya kumliwaza bosi wake. Tunduya alipokuwa akikumbukwa tu, Oliver alikuwa akilia sana. Hali yake ilidhoofika na siku baada ya siku umauti ukawa karibu yake na ulikuwa unagonga hodi katika mlango wake. Furaha ikawa ni adui kwake, nayo huzuni ikawa ni rafiki mkubwa kabisa wa Oliver. Akajifunza kwamba ubaya wa leo matokeo yake yapo kesho.
Ubaya wa leo, matokeo yake yapo kesho. Naam, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme kwamba shukrani sana kwa kuweza kunifuatilia kwenye simulizi hii kuanzia mwanzo kabisa mpaka leo tumeweza kufika tamati ya simulizi hii. Natumai utakuwa umejifunza mambo mengi sana kutokea kwa binti Oliva pamoja na kijana wetu Tunduya. Najua utakuwa umejifunza na kuburudika pia kutokea katika simulizi hii ambayo imeandikwa na mwandishi Eloi Kiongozi, nami ambaye nimekuletea simulizi hii kuanzia mwanzo kabisa ni mimi Victor Dismas, natokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Natumai tutakutana tena kwenye simulizi ama riwaya nyingine ambayo itakuja hivi karibuni, na pia endelea kufuatilia simulizi ambazo zinaendelea hapa katika YouTube channel yetu hii ya Simulizi Arena. Kama wewe bado hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kufanya hivyo. Ingia hapo YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Basi mpenzi msikilizaji, niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika simulizi nyingine. Huu ni mwisho wa riwaya yetu ya Nachukia Kufurahi. Bye bye.